KUISHI KATIKA NYAKATI ZA MWISHO, mtindo wa maisha ya Kikristo na matukio ya siku za mwisho. Yaani mtindo wako wa maisha na matukio ya siku za mwisho yanapelekea kukufanya wewe ujue namna ya kuishi katika nyakati za mwisho, ili maisha yalete maana katika uhusiano wako na Baba wa mbinguni. Fungu ambalo mjoli wa Bwana amelisoma hapa limetoka katika Tito sura ile ya pili fungu la 11 kwenda 14. Alitumia tafsiri nzuri tu ambayo ya Biblia. Mimi nataka nisome hii nayo isikie inasemaje. Inasema hivi: maana neema ya Mungu imedhihirishwa kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Neema hiyo yatufunza kuachana na uovu wote na tamaa za kidunia, tuwe na kiasi, tuishi maisha ya adili na ya kumcha Mungu katika ulimwengu huu wa sasa, tukiwa tunangojea siku ile ya heri tunayoitamania, wakati utakapotokea utukufu wa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Fungu la 14 anasema, yeye aliyejitoa mwenyewe kwa ajili yetu ili atukomboe kutoka katika uovu wote na kutufanya watu safi walio wake yeye mwenyewe, watu walio na hamu ya kutenda mema. Somo linasema kuishi katika nyakati za mwisho, mtindo wa maisha ya Kikristo na matukio ya siku za nini? Za mwisho. Na mtindo huu wa maisha ya Kikristo ndio fungu linamalizia pale, linasema watu walio na hamu ya kutenda mema, kuwa na mtindo bora wa maisha. Lakini katika tafsiri aliyokuwa amesoma mjoli wa Bwana, fungu lile linamalizia kwa kusema wale walio na juhudi katika matendo mema. Alafu tafsiri hii inasema walio na hamu ya kutenda mema. Sasa mtu anapataje hamu ya kutenda mema? Waefeso ana maneno haya, na mimi nitaka nisome Waefeso. Soma fungu lile la sura ile ya pili, lakini tutasoma fungu la 9 na la 10. Ingawa ukitaka kuelewa vizuri itabidi uanze fungu la 8 ambalo linasema, basi tuanze fungu la 8. Maana kwa neema ya Mungu umekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu. Fungu la 9, wala haitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia kitu, kama kwaya ilivyoimba. Fungu la 10, sisi ni viumbe vyake Mungu, na kwa kuungana na Kristo Yesu alituumba kwa ajili ya kuishi maisha ya matendo mema aliyotutayarishia tuyatende. Hapa anasema wale walio na juhudi katika kutenda nini? Mema, au wale walio na juhudi katika kuhakikisha kuwa wanaishi maisha matakatifu, au walio na hamu ya kutenda mema. Ndugu zangu, juhudi ya kutenda mema au hamu ya kutenda mema tunaweza tukaiweka hivi. Neno hili juhudi lilivyotafsiriwa hapa na ile tafsiri nyingine ya hamu, ukiangalia vizuri neno hamu linaleta maana zaidi kuliko juhudi. Sababu juhudi itaonekana kana kwamba kuna kazi unafanya ili utende mema, yaani kuna kitu unajibidisha nacho kilete yale mema. Lakini hamu ukiwa nayo inayokusukuma kutenda mema, maana yake hiyo hamu ambayo inaelezwa hapa na Biblia inatokana na Mungu, na kwa kuwa inatokana na Mungu, basi ule uwezo wa kutenda mema nao ni matokeo ya kuwepo kwa Mungu ndani yetu. Unaweza ukaona jinsi sasa picha inavyotokea kwamba ile hamu ya kutenda mema ni matokeo ya kazi ya Mungu ndani yako, ndani yangu mimi, ili kutufanya tuishi katika nyakati za mwisho, lakini tukiwa washiriki ambao tunatambua ya kuwa mtindo wa maisha ya Kikristo na matukio ya siku za mwisho vinaambatana na uchaji wa Mungu katika Kristo Yesu. Andiko La maandiko matakatifu tuliyosoma linaonyesha wazi ya kuwa wale wanaoamini kwamba Injili ya Yesu Kristo inapaswa kuhubiriwa, wale wanaoamini kuwa tunapaswa kuishi kulingana na Injili hii, huwa matokeo ya kazi ya imani yao inakuja kwa kuhakikishiwa na Mungu maisha wanayoishi na kuakisiwa na wanadamu wengine wanaowazunguka. Ndio maana ukikubali kuishi hivyo, Mungu anahimiza siku za kuja kwake kutokana na maisha tuliyochagua kuyaishi duniani. Kadiri tunavyoishi maisha yale yanayoakisi uwepo wa Mungu, ndivyo tunavyoona kuja kwake kuko karibu. Kadiri tunavyoacha kuishi kulingana na kuakisi tabia ya Mungu, ndivyo tunavyoona kuja kwake kulivyo mbali. Ellen G. White wakati fulani aliandika akionyesha kuwa watu walikuwa wanamlaumu katika kipindi chake kwa sababu alikuwa anahimiza sana watu juu ya marejeo ya Kristo. Na katika kitabu chake kimoja alisema, wengine wamepinga kazi zangu kwa sababu mimi ninafundisha kwamba ni wajibu wangu kutazamia kuonekana kwa Yesu Kristo kwa namna binafsi katika mawingu ya mbinguni. Wengi wamesema kwamba huyu mbona ameng'ang'ana na kuja kwa Bwana, utadhani kwamba siku ya Bwana imefika. Ukimsikiliza tu Mama White akiongea, akirejea katika suala zima la kurudi kwa Yesu, na amekuwa akihubiri kuhusu somo hilo kwa miaka 40 iliyopita, ila mbona hatujamuona Bwana akija? Watu walikuwa wanalalamika, mbona unasema sana kuhusu kwa Yesu? Na walipokuwa wakimsikiliza walikuwa wanadhani atarudi asubuhi. Yaani kukipambazuka Yesu amekuja. Jinsi anavyomwakilisha Yesu, jinsi anavyomuelezea Yesu, jinsi anavyowatahadharisha watu kuishi maisha ya mtindo unaoakisi kukabili siku za mwisho tulizonazo, wengi waliamini ya kuwa angerudi, na wengine wakaishia kuanza kulaumu, mbona hatokei kama anavyotuhimiza. Lakini Yesu alisema, na Yohana anasema, Yesu anasema, tazama naja nini? Upesi. Na anakuja upesi, anasema kumlipa kila mtu kulingana na kazi yake ilivyo. Kazi gani? Kazi ya mtindo wako wa maisha ulioamua kuishi katika ulimwengu. Na wale ambao tulikuwepo katika wiki hii niliwagusia kuwa mtindo huu wa maisha ni matokeo ya uchaguzi. Matokeo ya uchaguzi. Kile tulichoamua kuchagua. Hata jana tuliona kuwa Mungu ameumba mambo bora, lakini maisha haya ya mambo bora tuliyopewa yanaweza kubadilika, maana tumechagua yabadilike. Na nikawatolea mfano hapa ya kuwa katika nyakati hizi za mwisho tunazoishi, mojawapo ya changamoto ambayo mtindo wa maisha ya Kikristo umeingizwa katika hali ya siku za mwisho ni kukabiliana na ndoa. Kaambia ndoa ni changamoto, vijana kwenye kuchumbiana na changamoto. Kwa hiyo mambo hayaendi katika hali iliyo halisi, yanaonekana yanakwenda kwa kuzunguka, hayajanyooka vizuri. Kwa nini? Sababu Wakristo nao hawajaamua kuchagua mtindo ulio bora wa maisha ya Kikristo unaoakisi tabia ya Yesu katika maisha yetu ya kila siku. Na ndio maana Yesu akasema, kwa kuwa ninakuja upesi kumlipa kila mtu kulingana na kazi yake ilivyo. Akatamka akasema, basi kwa habari ya kuja kwangu mimi mtaendelea kuhubiri kuwa nitakuja, lakini saa ya kuja kwangu katika nyakati hizo za mwisho hakuna anayejua. Tena akaongezea pale akasema, hata malaika wa mbinguni hawafanyi nini? Hawajui. Ila akatoa tu maneno akasema, kadhalika muyaonapo hayo tambueni ya kwamba kuja kwake mwana wa Adamu kumefanya nini? Kumekaribia. Akatoa dalili za nyakati. Na unajua mojawapo ya mambo ambayo ni dalili za nyakati ni habari za maisha ya mahusiano ya kifamilia na mahusiano ya ndoa, na jinsi watu ambavyo wanathamini maisha ya imani na matumaini. Unajua ulimwengu huu tunaoishi, watu wameshaanza kupoteza mwelekeo wa hamu ya ibada. Wamepoteza kabisa hamu ya ibada, na imeanza kutoka taratibu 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 taratibu. Angalau ukija kama Segerea hapa unaona kuna mwamko wa kuja kwenye maombi na majuma ya maombi, na unaweza kukuta viti Ya watu wako karibu 100, 120, unaona? Ila ngoja niwaambie, inaonekana mmeanza kuchechemea au mlikuwa mnasema kuna mvua wiki hii? Nataka niwatolee mfano wa ulinganifu. Mwaka jana nadhani nilikuja kuendesha juma la maombi hapa. Mlikuwa mnajaa ndani ya kanisa full kabisa mpaka kule mwisho kabisa naona. Ila juma hili nimeona tofauti. Lakini wakati wa corona pia mlikuwa mnajaa. Au kwa sababu ya corona? Halo, mtaniuliza ulijuaje? Nilijua yule aliyekuja kuendesha juma la maombi. Alipokuja pale ofisini akaniambia, "Pastor, kanisa lile la Segerea wale wanamcha Mungu. Yaani kwenye maombi wamejaa. Yaani nikienda pale nashangaa ni ibada ya Sabato au ni juma la maombi." Nikamwambia uniletee picha nilinganishe. Na pia akampa mtu akawapigia picha. Akaniletea, nikasema ndivyo na mimi walijaa hivi hivi. Hasa safari Mungu akaniambia nenda ukajionee. Mvua eh? Poleni sana. Poleni mvua. Kwa kweli hii mvua ilituchanganya. Mama Rose anakumbuka, alikuwa mwenyekiti wangu Jumatatu. Tulipokuja hapa, tukakaa hapa nilipoanza somo, ikashuka mvua, tukahamia hapa kwenye kwaya. Bado hatukuelewana pamoja, nilisogea hapa, bado hatukuelewana. Kwa hiyo nikaona mvua ile inaendelea. Nikawaambia tupate dakika 3 tu tuzungumze na Mungu. Kila mtu, sikuambia waombe nini, basi kuambia nini mkaombe mvua isinyeshe. Roho anajua atakachowaambia waombe. Kwa na mimi niko hapa, nikamwambia Mungu, mvua yako, sisi wako, neno lako, juma la maombi lako, kanisa lako, basi chagua mvua au neno kwetu. Kwa jina la Yesu, amina. Na tulisema tuomba dakika ngapi? 3 zilikuwa. Zilipoisha zile dakika 3, kimsingi mimi sikuomba dakika 3, nafikiri niliomba sekunde. Alafu nikabaki tu nimetulia ili kutimiza zile dakika 3 kwa kusikiliza Mungu anasema nini. Ile tumesema wote amina, tukainuka na mvua nayo ikaisha. Maana bati lilikuwa halitufanyi tuelewane. Kwa ilivyoisha tukapiga somo letu likaisha. Alafu mimi nilipomaliza somo nikamwambia Mungu, sasa watoto wako waende nyumbani wasinyeshewe. Maana somo limeisha lisivurugwe na mvua. Maana ikianza kuonyesha akili zinahama. Sasa tulia hivyo hivyo mpaka nyumbani. Nafikiri mlifika nyumbani na ikawa ni utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo niliona mlitaabika sana na mvua. Maana hata mimi kweli hata niliona Jumanne ile ilinikamatia sehemu hapo, afu shetani alipopinga bwana mdogo hana akili nzuri. Yaani mimi nakuja bwana mdogo akazuia wipa zisisafishe vioo na mvua inanyesha. Alafu mimi nawahi kwenye ibada. Nikawaza nikasema sasa niache kuendesha, tulikuwa na Pastor Buyeka, nikamwambia niache kuendesha au niendeshe? Asema Pastor, Roho atakavyokuongoza. Mimi nikasema Roho ameniongoza niendeshe. Kwa hiyo tukigongana na mtu usishangae basi. Kwa hiyo wipa hazifanyi kazi, mimi nimo tu. Maana nawahi hapa. Sasa angalia kituko. Nilivyokuja na pasa, nakata kona hapo kuingia hii njia, eti mvua nayo ikaisha. Hapo bwana mdogo hana akili nzuri, ndio maana anazuia watu wasiende mbinguni. Yeye anawezaje kuruhusu mvua itoke kule na mimi mpaka hapa, alafu ikifika hapo eti inaacha. Kisa chote hicho ni kwamba ukisimama njiani kwamba wipa hazifanyi kazi, iendelee kunyesha. Alafu somo lisitoke. Maana anajua somo hili likienda litaleta wengi kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu alitutendea muujiza. Poleni sana wale ambao mlikuwa mbali. Lakini mimi naamini kwamba katika siku za mwisho mojawapo ya vitu ambavyo vinaanza kupoteza mwelekeo kwenye mioyo yetu ni ile hamu ya ibada. Maana fungu limesema wenye hamu ya kutenda mema. Mojawapo ya hamu ya mema ni kufanya ibada. Ibada binafsi, ibada ya nyumbani, ibada ya kanisani. Sasa tendo lile la ibada, unapokuwa na hamu na ibada, ni dalili za uhai wa uhusiano mwema na Yesu Kristo. Na ukiona hamu ya ibada inaanza kukoma, mlilie sana Yesu. Mlilie sana Yesu. Maana ile hamu ikiondoka, kila kitu nacho kinafanya nini? Kinaondoka. Na hicho ndicho kitu ambacho kiko katika kuishi katika nyakati za mwisho. Kwa sababu mojawapo ya mtindo wa maisha ya Kikristo unaopaswa kudumishwa na kutofautisha walio wa Bwana na wasio wa Bwana ni kudumisha mtindo wa maisha ya Kikristo katika swala la ibada. Swala la ibada ni muhimu katika Kristo Yesu. Tunaposoma kuhusu Kurudi kuja kwa Yesu mara ya pili, tunaona kuwa Yesu anasema atakuja kama mwivi. Anakuja kama mwivi kwa wale waliopoteza hamu ya mtindo halisi wa maisha ya Kikristo. Anakuja kwao kama mwivi kwa sababu wamepoteza hamu ya kuwa na yeye katika maisha na uhusiano naye. Na ndio maana anatualika, anasema, lakini saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu huu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Na Mtume Paulo anaendelea anasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Yesu hategemei kukuona wewe si mwana wa mchana. Anataka utoke kwenye wana wa giza uje kwenye wana wa nuru. Na Yesu anategemea kuona wana na binti zake wanaoangaza nuru katika mtindo wa maisha ya Kikristo. Maisha ambayo hayatokani na juhudi yako, maisha ambayo yanatokana na uwepo wa Yesu ndani yako. Alafu Yesu anakupa nguvu inayotokeza ya kufanya vitu. Unajua, ukiishi maisha ya Kikristo yanayomtukuza Mungu, si mpaka watu waseme kuwa unamtukuza Mungu. Na unaweza ukaishi hivyo na watu wasijue wakachukizana na wewe. Nadhani watu mfano mzuri. Yesu alikuja hapa akaishi vile Mungu anavyotaka, lakini watu wakamchukia, na aliishi vizuri, na wao wanaomchukia wakifika pale wamekaa kikao. Ushaikuta kikao cha wanaochukia watu? Kikao hicho kinaitwa kikao cha Sanhedrin. Yaani wenye chuki wote wamekutana. Wenye chuki wote wamekutana. Sasa angalia wenye chuki walipokutana, wakaanza kuulizana, amekosa kosa gani? Wakilitaja sema hilo sio, hajawahi kufanya hilo. Hili nalo hajawahi. Wakatoa ushuhuda. Baadaye mmoja wa wenye chuki akasema, huyu jamaa tutamwachia, tumtafutie sababu hapa hapa. Akamwambia, hebu niambie na kuapisha, je, wewe ni mwana wa Mungu? Yote yameshindikana. Unajua kuna wakati unaweza ukaishi maisha yanayomtukuza Mungu ukawa chukizo kwa wengine. Maana si kila anayeishi maisha yanayomtukuza Mungu anaweza kuwa furaha ya wengine. Hapa mzee Chamliwa amesema kuna wale ambao ni wachungaji hawavumi lakini wamo. Kwa hiyo niwaambie, juzi tu hicho ulichosema mzee Chamliwa, mchungaji mmoja alipendekeza kwamba niende nikaendeshe masomo ya kaya na familia kanisani kwao. Ni kanisa lenye watu wasomi kama Segerea, wenye akili zilizotulia kama Segerea. Kwa hiyo wanafikiri sana, hawaleti watu ovyo ovyo. Sasa mzee mmoja wa kanisa akamuuliza mchungaji, yaani unayemtaja ni yupi yule mkurugenzi wetu wa vijana hapa? Yule naye anaweza kufundisha. Si anajua tu kurukaruka na watoto hapa. Wewe tunamuona anarukaruka tu na watoto hapa na nini. Sasa pastor wa mtaa akamwambia, inawezekana wewe hujawahi kukutana naye. Wewe muache tu aje afu uone. Basi wakapiga kura, maana unajua mkikutana na mazingira ya namna hiyo lazima mpige nini? Basi wakapiga kura. Yeye akasema mimi sipigi kura. Na wenzake wachache. Maana hawaoni chochote kwangu. Kwanza hawajawahi kunisikia, wananiona tu pale nikifika na watoto na nini afu naondoka. Nikija kama hapa watoto naondoka. Kwa hiyo akawaza sana kwamba huyu pastor kweli anaweza. Sasa si nikaenda kwenye juma la maombi hilo. Nikafika, tukaanza ile Jumapili, Jumatatu. Alikuja ile ya kwanza akasikiliza. Akatoka akamwambia pastor, ulichosema nimeanza kukiona. Akaenda Jumatatu akasikiliza. Jumanne akasikiliza. Jumatano tulipomaliza akanifuata. Ambia pastor, mimi nimekuja Mungu anisamehe. Kumbe unapomuona mtu sivyo alivyo. Yaani mimi nilikuwa najua wewe nikikuona ni wa watoto watoto tu, haya mambo mengine huwezi. Huwezi kabisa. Kwa hiyo mzee Chamliwa amesema ukweli. Huwezi kabisa wewe, yani nilikuwa nakuona mimi Mungu anisamehe. Ninakuhakikishia kwenye baraza nilikuwa nakukataa usije hapa. Na sikupiga kura na wenzangu. Ndivyo alivyoniambia. Nikamwambia Mungu ameshakusamehe, ndio maana aliruhusu nije. Maana asingekusamehe angeniacha nisije. Ndio maana aliruhusu nije. Kwa hiyo uwe na amani. Akasema basi basi niombee, nishike mkono niombee. Nikamwombea asamehewe, na nisingetaja Mungu msamehe, nafikiri pia angeondoka hana amani.
Unajua kuna maombi mengine watu kiwaombea, watu wanaoishi siku za mwisho, wasio na mtindo wa maisha ya Kikristo wanaoishi siku za mwisho hawaamini kama yamejibiwa. Hawaamini kama yamejibiwa. Yaani unamwambia tu mtu nenda, Bwana amekusikia, atakutendea. Sasa basi hata bila kupiga magoti kuomba. Maana yeye anaamini ukipiga magoti ndio Bwana amesikia. Kumbe Bwana anaweza kusikia hata mmesimama tu mnatazamana. Na mimi na ushahidi, wiki iliyopita kuna mtu nilikutana naye ameshuka kwenye daladala, mimi nimesimama pembeni. Pastor, mbona leo uko hapa? Sema nimeacha gari hapo, nimeamua nipande hii mwendo kasi nije hapa. Haya. Unaenda wapi? Naenda huko pastor. Afu akaniambia, pastor, samahani kidogo pembeni. Pastor, mimi na shida. Si upange siku uje tuombe nyumbani. Nikamwambia nitakuja. Lakini hiyo shida ni kubwa sana mpaka nije. Akasema pastor, mimi naona ukija itakuwa vizuri. Nikamwambia hebu nitajie hiyo shida. Akasema, nikamwambia hebu lete mkono nikushike. Nikamshika, nikamwambia Mungu, hiyo shida iishe. Alafu mimi nyumbani kwake sitaenda. Maana sasa tumeshakutana, sasa kuna shida gani tena kwenda nyumbani? Na ndio ananiambia huna haja ya kwenda, wewe mshike mkono mwambie aende ishi. Sasa yule bwana akawa ameniomba namba. Njiani akanitumia ujumbe akasema, pastor, kwa hiyo ina maana hapo umemaanisha kuwa huyu. Sijui mnanielewa ninachokisema. Nikamjibu na mimi nikamwambia ni kweli sitakuja maana shida imefanya nini? Imeisha. Tukiwa hapa kwenye maombi ya wiki hii akanitext message, ile shida ni kweli imeisha. Ulikuwa huna sababu ya kuja. Kumbe tu kwenye daladala pale palikuwa panatosha. Yaani kuna wakati mwingine hata tukiwa tu mlangoni hapo nikakwambia nenda, Bwana atakupa. Amini we nenda. We nenda, amini atakupa. Kwa nini? Sababu yeye aliye. Sasa jamani niambie, kama Eli kuhani mkuu wa Bwana mjinga, hajui chochote, amepoteza mwelekeo, akiona wenye shida anadhani wamelewa pombe. Sijui kama mmenielewa. Kumbe kuna makuhani wanaweza kupoteza mwelekeo. Poteza mwelekeo. Anamuona mtu wa Mungu anamekaa anamumunya mdomo anasema mlevi huyu. Kumbe mtu anaomba. Hapo anamwambia wewe utalewa pombe hata lini? Anambia bwana wangu, mimi sijanywa pombe, mimi si mwanamke mwovu kama wanavyowafikiria wengine walivyo. Mimi ni mwema ila na jambo moyoni. Sasa angalia mjinga, akili zikarudi. Kuhani wa Bwana zikarudi. Ziliporudi tu akasema basi wewe nenda, Bwana akujalie hicho ulichoomba. Hakumwambia tuombe. Na huyo ni kuhani stupid miongoni mwa stupid ambao Mungu aliwahi kuweka. Sijui kama mmenielewa ninachokisema. Nende msome vizuri Biblia huyo Eli muone ninachomaanisha kwamba alikuwa stupid kweli, unajua. Kwa sababu ilibidi Mungu aje ashuke aseme nimechoka na nyumba ya baba yako. Uone alivyokuwa havai. Kuanzia leo sihitaji uzao wako kwenye ukuhani. Na akamfurusha. Yaani maana yake Eli Mungu alishamchoka. Lakini huyu aliyechokwa na Mungu huyu kaja kwa mwanamke huyu anayemzania ni mnywa pombe. Mama huyu anaposema hajanywa ana jambo moyoni, pale pale Roho anamrudisha kwenye sensi. Ambia mwanamke huyu amekuja kwa kuwa umewekwa ubariki watu, mbariki aende, afu rudi kwenye ujinga wako. Si kama mmenielewa ninachosema. Mtindo wa maisha ya nini? Ya Kikristo. Kumbe Mungu anaweza kukutumia kwenye mtindo wa maisha ya Kikristo hata kama unaonekana una behave vibaya, ila kwa kuwa umewekwa ubariki watu na kwa hakuna aliyeletwa mwingine badala yako, unaendelea kubariki, wanabarikiwa. Yaani usije ukasema huyu anafanya ujinga ujinga, huyu anaweza. Hakuna, wewe nenda, akitamka baraka zinatokea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hambariki mtu huyo kwa ajili ya maisha yake huyo anayoishi. Anambariki kwa sababu alimweka abariki watu, ila yeye amekataa kuishi Mungu anavyotaka. Ndiyo kinachotokea. Kwa hiyo hata tukikutana njiani unasema ninalo jambo na Roho akaniambia mtamkia aende kwa amani atapokea. Huna haja ya kushikana naye kuomba wala kupiga magoti. Ukitamkiwa amini, nenda, unapokea. Kwa sababu ni mtindo wa maisha ya Kikristo ulio safi unaotakiwa katika ulimwengu wa nyakati za mwisho. Ndio unaojibu maombi ya mtu, ndio unaosababisha Mungu atende kitu kwa huyo mtu. Maana anasema lile fungu, watu wenye hamu ya kutenda mambo mema. Kwa hiyo unaweza ukakutana na mtu wa namna hiyo, ana hamu ya kutenda mema, lakini dhambi inamtawala.
Na ukamtamkia neno la ushindi katika Kristo Yesu likatokea. Na ndio maana maandiko yanatuambia tunahitaji kutembea katika nuru ambayo Mungu ameiweka ili tufikie sehemu ya kumtukuza, na Mungu abaki kuwa Mungu na sisi tubaki kuwa watoto wake kwa utukufu wa Baba aliye mbinguni. Kuishi katika nyakati za mwisho katika mtindo wa maisha ya Kikristo unaoambatana na matukio ya siku za nini? Za mwisho, ambayo wewe huwezi kuyaiga, ambayo wewe huwezi kuyaishi. Utachagua kuwa tofauti katika ulimwengu wakati ulimwengu unapochagua yaliyo ya ulimwengu, ili Mungu akuthibitishe ya kuwa wewe ulikuwa tofauti na wengine. Unaweza ukakabiliwa wakati mwingine na zahama. Mimi wanaona washiriki zahama zinapotokea, wakati mwingine ni wakati wa amani, lakini zinakuwa ngumu sana. Niliwaambia hapa kwamba kwenye sherehe kwa mfano ya harusi huwa hatuonyeshi kuwa sisi tunaishi mtindo mzuri wa Kikristo, na nimeshafanya utafiti na kugundua ya kwamba wanaotusababisha tuingie kwenye makosa ni wale tunaoshirikiana nao. Kwa mfano, wewe ni mshiriki wa kanisa la Segerea, Mwadventista Msabato. Katika ulimwengu wa Waadventista unapaswa uonyeshe kwa nini wewe ni Mwadventista. Ndani ya maisha ya mchakato wa Uadventista, unataka kuozesha kijana wako au binti yako, alafu unaenda kuandaa sherehe, unawaleta ndugu, jamaa na marafiki. Mwenyekiti wa sherehe ni ndugu yako, katibu wa sherehe ni ndugu yako, mwazini wa sherehe ni ndugu yako. Afu hao wote mzee wa kanisa sio washiriki, afu ndio watakaosimamia ile sherehe. Niwaulize washiriki watakatifu wa Mungu aliye hai, unadhani hiyo sherehe itaenda unavyotaka kulingana na mtindo wa maisha ya Kikristo? Huwa haziendi hivyo, na ndio kinachotuangusha, ndicho kinachotuangusha. Hicho kitu hicho ndio kinachotuangusha. Na kwa sababu Wakristo wa Waadventista wa Sabato wamekataa kuishi mtindo wa maisha ya Kikristo unaoakisi dalili halisi za nyakati za mwisho, basi wanajikuta wameingia kwa yale ambayo yasiyoeleweka. Mko kwenye sherehe hapo, unaona kama sherehe inaenda vizuri, baadaye unaanza kuona vitu vingine vinatembea vinagawiwa visivyofaa. Wajiuliza, hivi vimekuja saa ngapi? Hivi hapo unaona vinatembea vinatembea tu. Sasa kama mchungaji ukishaviona, unatafuta Biblia yako iko wapi? Wakati mwingine hata wanong'onezi, labda kama nikiwa na mzee wa kanisa cha mlio pembeni, namwambia nakuja. Ndio safari ya kwenda nyumbani hiyo. Wanasubiri pasa atarudi, harudi. Pasa naye hasemi kwa nini aliondoka. Kumbe aliona vitu visivyopatana na mtindo wa maisha, vitu ambavyo washiriki wanaweza wakavigombania. Mimi natoa mfano wangu kwamba washiriki wamepinda, sio mchezo. Kuishi maisha ya mtindo wa Kikristo katika nyakati za mwisho inabidi unyooke vizuri kabisa, nataka niwaambie. Kwa hiyo neno dhambi linapotafsiriwa kwa tafsiri ya kusema amepinda ni sahihi. Nataka nitolee mfano wangu mimi mwenyewe, muone jinsi ilivyo ngumu kuishi katika maisha haya. Wakati mimi naoa, tumefanya sherehe hapa mjini, tuko pale mbele reception, tunaendelea na shughuli. Watakatifu wa Baba kanisani wameandaa zawadi zao, wamekuja nazo, wamejaza kwenye magari yao, ziko hapo, lakini wana wimbo wao usiopatana na neema ya Bwana, ndio wanaotaka upigwe ndipo walete zawadi. Sasa mimi nimekaa kwenye kiti, lakini naona watu wananong'ona pale, wanagombana na MC. Halafu nasema lakini MC ni mzee wa kanisa, wamekawekewa mikono ya mzee wa kanisa, na mbona wanagombana na watu pale, mzee wa kanisa ana nini? Sasa kwa sababu niko pale mbele, hakuna anayeweza kuniambia, ila naona mwenendo unaoenda sio mzuri. Anaenda pale, akifika wanarumbana, anarudi tena, anaenda pale tena, alafu wale watu wamekaa tu mlangoni, hawaji huku. Baadaye nikamtuma mtu, njoo akaja, nenda muitie huyo MC, kamuita. Nikamwambia mzee wa kanisa, samahani, wewe ni MC lakini mimi nafahamu wewe mzee wa kanisa, nimeambiwa. Hebu niambie, kule kuna nini? Naona unaenda kama mnalumbana. Akasema pale kuna watoto wa Mungu Wana wimbo wao, wanataka wimbo hapa, mimi wimbo siutaki hapa. Kwa hiyo wana zawadi zao ziko pale. Sasa naona kama vile mnafokea, nasema wamenitukana kweli. Watoto wa Yahwe hao. Na wako safarini, usifanye mchezo, wako safarini hivyo. Wanarekebishwa watembee kwenye mtindo wa maisha ya Kristo unaoakisi matukio ya siku za nini? Za mwisho. Sasa nikamwambia unaonaje? Anasema huo wimbo basi sio hata kama ushawahi kusikiliza, umetungwa hivi karibuni, mimi siupendi sana. Nikamwambia sasa unajua wale wamepinda. Ukiendelea kubishana nao wale utaonekana na wewe una dini. Sasa wawekee huo wimbo waje hapa tuwaone. Waje na vitu vyao hivyo hapa tuje tuwaone. Na waliotangulia pale mbele ni mashemasi, wengine ni wazee wa kanisa, ndio wanakuja na huo wimbo unajua. Na ndio walikuwa wamesimama pale wanautaka huo wimbo. Yaani hawataki kitu kingine, wanataka huo huo. Wanaambia tuwawekee huu, basi hata wakoya ya Segerea hawataki. Wanataka ule. Wanataka ule, na ulipopigwa huo wakaja. Mimi nikakaa pale nikaangalia, nikamwita mzee wangu akamwambia si nilikwambia. Hao wote unaona wamepinda. Neema ya Mungu inatakiwa hapa kwenye mchakato wa kuhakikishia maisha matakatifu yatokee ndani yao. Na nikamwambia hawa si hapa tu, kokote wanakokwenda ndivyo walivyo. Walipomaliza ule wimbo wao, wakaweka zawadi zao, wakaenda. Baadaye nikamuita yule aliyekuwa in charge wao, yule ambaye alikuwa anataka ule wimbo. Nikamwambia nani niitie yule hapo. Akaja, niko pale pale mbele. Nikamwambia hata lini utaendelea na maisha ya namna hii? Hata lini utaendelea na maisha ya namna hii? Alafu kisha nikamwacha akaenda zake kwa amani. Kamwacha akaenda zake kwa amani. Ambaye nenda, nilikuwa nataka tu nikwambie hili. Na Yesu anauliza leo, hata lini utaendelea na mtindo wa maisha ya namna hii katika nyakati za siku za mwisho? Hata lini usiamke uwe na hamu ya kutenda matendo mema ambayo Waefeso anasema Mungu aliyaumba tupate kuyaishi. Yaani tukibatizwa tunayakuta tunayaishi. Yaani yapo, yaani wewe ukishabatizwa yanaanza kutokeza ndani yako, maana ubatizo unaleta hamu ya kuyatenda hayo. Maana bila hivyo huwezi, mpaka uwe na ile hamu inayotokana na Roho Mtakatifu. Kuishi maisha yanaakisi mtindo halisi wa Kikristo katika nyakati za siku za mwisho kulingana na neno la Bwana. Na mimi nataka niwaambie wapenzi wa Bwana, kuishi maisha haya si kitu rahisi kama unavyodhani. Si rahisi kuishi mtindo wa maisha ya Kikristo ukiwa na biashara yako na uvumilie biashara iende, ifike sehemu ionekane haiendi, afu bado useme namtegemea Mungu. Sio rahisi. Mpaka uwe na ile hamu inayotokana na Yesu ndani yako. Sio rahisi kufanya kazi na watu wasio na imani na wewe moja ofisini, alafu ukaendelea kubaki kuwa Mkristo katika ulimwengu wa nyakati za mwisho. Usibadilike, sio rahisi. Ni mpaka Yesu awe amebadili maisha yako, awe amebadili maisha yako. Sio rahisi kubaki kuwa mwaminifu katika njia zako zote kama Yesu hajaingia ndani abadilishe maisha. Maana Yesu anapokuja kubadili maisha, ule mchakato unaendelea. Wiki hii nilikuwa nasoma katika My Life Today, ambayo ni juma la kesha la maombi tunalosoma wiki hii. Nilikuwa nasoma, niliona pale na wiki iliyopita niliona pale kwamba kazi ya mchakato wa kubadili akili, mawazo ya mwanadamu, maisha yake ni mchakato unaoendelea kumpeleka kwenye mtindo wa maisha ulio sahihi unaopatana na neema ya Mungu. Na kwa kuwa ni mchakato, inabidi tukubali huo mchakato uendelee. Tukichagua kukataa, mchakato unasimama. Maana hata Adam na Hawa walichagua, dhambi ikaja. Na wewe unaweza ukachagua maisha yakawa na maana. Bwana asifiwe sana. Ndio, unaweza ukachagua katika mtindo halisi wa maisha ya Kikristo kusema mimi nataka ndoa yangu idumu, na inadumu, maana umechagua na hamu hiyo iko ndani yako. Lakini pia unaweza ukachagua kwamba mimi sitaki ndoa iendelee kuwepo na isiwepo. Sio ukachagua. Katika mtindo wa maisha ya Kikristo tumepewa uhuru wa dhamiri ya kuchagua. Unaweza ukachagua kuwalea watoto wako waelewe wewe ni nani, au unaweza ukachagua usiwalee watoto wako kuelewa wewe ni nani. Vyote vinawezekana kwa sababu Mungu ametualika tuchague, na ndio maana Mtume Paulo ametuambia katika Tito. Tutarudia kusoma fungu hili, ila maana sana katika maisha yako. Maana neema ya Mungu yaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia. Kukataa mabaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe. Kwenye mchakato wa kuishi katika maisha ya nyakati za mwisho kwa kudumisha mtindo wa maisha ya Kikristo yanaambatana na matukio ya siku za mwisho, Mungu anakualika wewe na mimi kwamba anataka tusafishe tuwe miliki yake mwenyewe, tusimilikiwe na mtu mwingine. Kwa lugha rahisi, tusimilikiwe na shetani. Kisiwepo kinachotufanya tuonekane sisi ni watoto wa yule mwovu, bali tuonekane kuwa watoto wa Mungu katika Kristo Yesu, wale walio na hamu ya kutenda mema. Kwa nini? Kwa sababu wameumbwa katika Kristo Yesu wapate kutenda matendo mema ambayo Mungu aliyaumba wayatende. Ndio maana tunaokolewa. Hata wale wanaoenda kubatizwa leo, wakibatizwa, Roho Mtakatifu ataanzisha mchakato wa kutamani kuishi maisha matakatifu, maisha ya ibada, maisha ya uchaji, aina yako ya kuvaa, sehemu zako za kuendea, vitu unavyofanya, aina ya maisha uliyochagua, ile staili ya maisha nyumbani na nje ya nyumbani, inabaki katika uwepo wa Mungu katika Kristo Yesu. Tukishafikia hapo, tunakuwa tumepiga hatua yenye tumaini lenye baraka, hatua ambayo inaonyesha kuwa Yesu anatenda kazi pamoja nasi, hatua inaonyesha ya kwamba Kristo yuko na wewe ili akupiganie katika safari yako ya wokovu. Wapenzi wa Bwana, mchana wa leo yuko Yesu aliyetoa maisha yake, yeye ambaye alikuja akaishi kama nilivyowaambia. Wakatafuta sababu ya kumshtaki na kumuona kuwa mwenye hatia, ikakosa. Sababu ile ilipokosa pale Sanhedrin, kama nilivyowaambia, na wakatafuta sababu isiyo na maana, eti kisa amekiri kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Walipompeleka kwa Pilato, maandiko yanasema alipofikishwa pale, Pilato akamhoji. Wakati anaendelea kumhoji, mke wa Pilato alikuwa anapiga usingizi huko. Pilato anaendelea na kazi ya hukumu ya Yesu hapa, mama amesinzia. Kwenye usingizi kule mama, Mungu akaja katika ndoto akamwambia, mwambie mume wako asiwe na neno na mtu huyo, maana hana hatia. Kamwambie mume wako asiwe na neno na mtu huyo, maana hana hatia. Mama alipoamka akaandika kimemo, akampa mtumishi, akapeleka, akamwambia, neno linasema tafadhali usiwe na neno na mtu huyo, maana hana hatia. Pilato anapopokea ujumbe huo, naye alishajua kuwa huyu hana hatia, lakini ili Mungu amthibitishe kuwa amefanya kazi ya kumsaidia kujua kuwa Yesu hana hatia, akamtumia mke, hakutumia mtu mwingine. Kama angetumia mtu mwingine, Pilato angesema huyu anatafuta upendeleo, hanitakii mema, lakini ni mke wake kabisa. Na Pilato akatokeza mbele ya watu akawaambia, nimemhoji mtu huyu, nimezungumza naye kwa kina sana, yote mliyosema kuhusu mtindo wake wa maisha, juu ya hotuba zake na mafundisho yake, nimeona hana kosa lolote, ila kwa kuwaridhisha nitamchapa viboko, alafu ili msione mmepoteza muda wa kutembea kuja hapa. Ndio maana yake, nitamchapa viboko alafu nitamwacha aende. Hivi kweli Pilato, umemwona mtu hana hatia, viboko vya nini sasa? Viboko vya nini? Alafu Pilato akawaambia, ndicho nitakachofanya. Wale jamaa wakamwambia, huyu kama ulivyosema inawezekana ni sawa, maana hata sisi tumemwona kule kwenye baraza ni sahihi, lakini tumemleta huyu kwa kuwa kuna Baraba kule ndani, basi mwachie Baraba aende zake kwa amani na akafanya uhalifu wake. Lakini mtu huyu ambaye umesema hana neno na sisi tumemwona hivyo, ila ni tishio kwetu, tuondolee mtu huyu, huyu aondoke, Baraba awe huru. Mtindo wa maisha wa Yesu katikati ya kizazi kiovu katika Yerusalemu, mtindo wa maisha aliyoishi unaniambia na unakuambia, walitafuta sababu ya kumuona kuwa mwenye hatia, akakosekana kuwa na sababu ya kumtia hatia. Mpaka gavana anasema mtu huyu hana kosa la kumwadhibu mauti. Lakini kuna watu wanasema hapa, kwa ajili ya nafasi zetu inabidi aondoke. Inawezekana nafasi uliyo nayo inakufanya usiakisi mtindo wa maisha ya Kikristo. Maana inawezekana ukiitumia nafasi yako kuakisi hivyo, unaweza ukatolewa nje. Inawezekana biashara yako unayoifanya inaakisi mtindo usio sahihi wa maisha ya Kikristo, na unaona ya kuwa nikiakisi mtindo halisi biashara haitaenda, na umeamua kuishi hivyo. Inawezekana maisha unayoishi wakati unapokuwa peke yako hayaakisi mtindo wa maisha ya Kikristo. Bwana anakualika, anasema usiangalie kama watu hawapo, angalia kama mimi nipo. Ukijua nipo, ishi maisha yanayoakisi mtindo wa Kikristo katika kizazi hiki cha nyakati za mwisho. Sababu mojawapo ya changamoto inayotusumbua ni kuishi kwa kuakisi maisha ya Yesu, ili Kayafa akituita aseme hana hatia, lakini tumtafutie sababu. Ili akitupeleka Kayafa kwa Pilato, Pilato aseme hana hatia. Je, katika maisha unayoishi umeakisi ule mtindo wa Kikristo, mtindo halisi ambao Yesu anautaka uwe nao? Kama bado, kama uko kwenye mchakato, endelea kumwomba Mungu akupe nguvu. Mungu akiendelea kutupa nguvu, yote yanawezekana. Maana amesema katika yote yote tunayotaka kuyafanya katika ulimwengu huu, kupitia kwake yeye yote yanawezekana. Na Yesu akamalizia akasema, lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linafanya nini? Inawezekana rafiki yangu, mtakatifu mwenzangu, msafiri mwenzangu wa kwenda mbinguni, liko ambalo umepambana nalo, usikate tamaa, maana Yesu anaweza. Na ndio maana amekupa uhai ili alirekebishe. Unajua siku Yesu akimaliza kazi yako ya ukombozi unabidi ufe. Halo, sijui kama hilo umelifurahia. Yaani siku akimaliza kazi yake ya kushughulika na mambo yako ili uokolewe, imefika mwisho, inabidi ufe. Hutakufa tu kama atakuwa ameamua anakuja mawinguni umuone. Nikwambie, kila mnayemuona amelala mauti, ameshashughulikiwa, muda wake umeisha, wengine wapewe nafasi. Kwa mimi na wewe tunashughulikiwa. Ikiwezekana Mungu akaona ya kuwa mimi mchana huu ndio mwisho na leo ndio kazi inaishia, itabidi nilale na hakuna atakayezuia, kwa sababu amesaidia kurekebisha mtindo wa maisha. Ndio maana wale tunaoishi katika nyakati za mwisho, Ellen G. White anasema vifo vitakuwa vinatokea vya ghafla vya watakatifu, hata wale ambao hatukutegemea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameona safari yao imefika kwenye kilele, akiwaruhusu wavuke ng'ambo hawataendelea na matumaini. Kwa hiyo anaamua wapumzike, waandaliwe kwa ajili ya tumaini lenye baraka. Kwa hiyo Mungu akishashughulikia wokovu wangu na wokovu wako ukakamilika, inatupasa tupumzike, isipokuwa wale tu ambao atawataka wadumu katika nyakati za mwisho, waishi maisha matakatifu yanayoakisi mtindo wa Yesu katika ulimwengu wa siku za mwisho, ili wawe ushuhuda kwa ulimwengu wote hata atakapoonekana mawinguni. Sasa mimi na wewe hatujui kama tuko kwenye kundi hili.
Maana maandiko yanasema tumefichwa tusijue ya kesho yatakuwaje. Anayejua nani atakuwa kwenye kundi hilo yuko mbinguni, Baba wa milele. Na anachofanya kwako ni kutengeneza maisha yako. Anajua wewe utakuwepo na anajua huyu hatafanya nini? Hatakuwepo. Hatakuwepo. Kwa kuwa anajua atatenda kwa kusudi lake jema. Jiandae, maana hujui amekupangia nini. Maana amesema atakuja kama mwivi. Sasa haji kama mwivi siku ile ya mwisho tu, anakuja hata kama mwivi tunaendelea kutembea duniani. Maana anaweza akaja huko kwenye daladala, anaweza akaja huko kwenye gari lako unaendesha. Hivi karibuni tu tulikuwa hapo barabarani hapo, mtu alikuwa anaendesha gari, ghafla gari ikasimama, alafu baadaye tena inatembea, alafu inasimama. Kumbe yule mtu hali ishakuwa mbaya. Ile breki ya kwanza ya ghafla ni ule mshtuko aliopata, ikasimama, gari zikasimama. Mara ghafla tunaona gari tena inaanza kutembea, kumbe mguu umehama kutoka kwenye breki, sasa uko huru, gari iende inapotaka. Kwa gari ikaanza kutembea inaenda, kagonga mapipa yaliyowekwa pembeni, alafu ikaenda ikasimama. Watu wanaenda kuangalia, mtu alishatembelewa, amelala usingizi wa mauti. Alikuwa kwenye gari anaendesha, aliaga nyumbani vizuri sana kwamba mimi nitafika nitarudi, lakini asijue katika ulimwengu wa siku za mwisho wale waliofikia mwisho wao inabidi wapumzike. Unadhani kama angalijua ya kwamba atakapokuwa anaendesha gari hali hiyo itamkuta, si angeenda anaimba wimbo wa Bwana barabara yote? Kwa hiyo nikwambie, kwa kuwa hajui, Mungu amemtaka aendelee kuimba wimbo wa Bwana. Imba wimbo wa Bwana kokote unakoenda. Imba wimbo wa Bwana kokote unakoenda. Utashangaa uhusiano wako na Mungu utaimarishwa siku kwa nini? Kwa siku, ili Mungu atende kile alichokusudia katika maisha yako. Shetani yuko kazini, anataka watoe watu kwenye mstari, lakini tunaye Mungu anayeturudisha kwenye mstari. Tumsikilize yeye katika mwana Yesu Kristo, atuletee tumaini lenye baraka. Tusimame tupate kuomba. Tusimame tupate kuomba. Labda yuko mtu katika mchana wa leo anasema, Mungu, kwa neema yako natamani kuishi katika maisha ya nyakati za mwisho nikidumisha mtindo halisi wa maisha ya Kikristo, na namtaka Yesu akae ndani yangu. Na mimi nilikuwa sijabatizwa kabisa. Nitakao waita waje hapa ni wale ambao wanataka kubatizwa tu. Wale tulikwisha kubatizwa hatuna haja ya kuja mbele, ila tuna haja ya kutathmini maisha yetu. Labda kuna mtu anasema nilikuwa sijaamua kubatizwa na nataka nibatizwe. Najua kuna watu wapo wameshaamua kubatizwa. Hao nao wanaweza wakaja hapa, nitawaombea kwa uamuzi waliofanya. Lakini wao watakapokuwa wanakuja hao walioamua kubatizwa, wale ambao yani hajaamua kabisa na anasikia moyoni mwake Mungu anamwambia, mwanangu, tumia nafasi hii ndiyo yenyewe, maana katika nafasi kama hii mimi huongeza siku za maisha ya kuishi kwa watu ili waishi katika maisha yaliyokubalika, waandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Na inawezekana siku hii ikawa Yesu anasema ni ya kwako, na unasema mimi ninatamani kubatizwa, hata kama sio leo, lakini wakati uliokubalika ninatamani kubatizwa. Na unataka tuombe kwa ajili yako ili Mungu akupatie nguvu ya kufikia maamuzi hayo. Unaweza ukatembea kutoka kule uliko na ukaja hapa mbele kwa neema ya Bwana, kama yuko mtu wa namna hiyo. Baba yetu uliye mbinguni, mtakatifu uliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, wewe umeweka bayana kusudi lako ni kumkomboa mwanadamu. Ndio maana ulimleta Yesu akaja akaishi mtindo wa maisha unaomwakisi Mungu kwa uhalisia, na watu wakakiri kuwa wamemwona mwana wa pekee, mwana wa Mungu aliyefunikwa utukufu wa tabia na maisha halisi ya Mungu katika ulimwengu huu.
Na kwa sababu hiyo unatualika kila mmoja wetu katika ulimwengu huu wa nyakati za mwisho tuishi maisha yanayoakisi tabia ya Yesu katika siku hizi za mwisho. Na kwa sababu tunakabiliwa na changamoto kubwa na nguvu za giza zinazidi kuwatawala wanadamu, Mungu tunaomba kwa kuwa umetuita tutoke giza, tutembee katika nuru yako ya wokovu, tuwe na hamu ya kutenda mambo mema katika maisha ya mtindo wa Kikristo. Ninakualika Baba, utupatie nguvu za ushindi milele. Asiwepo miongoni mwetu asiyeweza kufanikiwa kutembea na wewe. Akukabidhi maisha yako, atembee na wewe, awe thabiti katika Kristo, na mwenendo wake ushuhudiwe ya kuwa Yesu yuko pamoja naye. Hata kama ulimwengu hautakiri ya kwamba huyu ametembea na Yesu, aendelee kubaki na wewe milele. Maana hata ulipokuwa hapa duniani, japo uliishi sawasawa na Baba alivyotaka, bado ulimwengu ulipoulizwa ulisema hatujaona na lolote. Vikao vilipokaa vikatafuta, havikuona chochote, lakini vikakutengenezea sababu ya kutokufaa. Kwa hiyo watoto wako wanapoishi hapa duniani, wakikutana na wanaotengeneza vikao vya kutafuta sababu asifai kazini kwake, asifai kwenye biashara yake, asifai kuwa mume, asifai kuwa mke, asifai kuwa binti wa kuolewa, kijana wa kuoa, Mungu uingilie kati kwa watoto wako ili mchakato wa matumaini utokeze ndani yao. Baba wa mbinguni, hapa mbele yuko binti yako amekuja. Sema, mimi maisha yangu ninakupatia Yesu. Ninaomba ubariki. Naomba umsaidie kutembea katika maisha yaliyothabiti, yanayoakisi mtindo sahihi wa maisha ya Kikristo kama matokeo ya wewe kukaa ndani ya moyo wake. Kwa ujasiri walioonyesha, neema yako imfunike. Changamoto zozote anazokutana nazo, usimame pamoja naye. Asikose kusikia sauti inayosema moyoni mwake kwamba mimi ni Mungu uliyenichagua, mimi ndiye Mungu niliyekuita ukanichagua, niko hapa, uwe na moyo mkuu, nitakusaidia binti yangu, nitakupigania, usiwe na mashaka moyoni. Aisikie sauti hiyo, itembee naye, hatimaye apate ushindi Yesu atakapoonekana mawinguni. Afu na wale ambao leo wanaenda kubatizwa, walishatoa maisha yao kwako, ninawaombea baraka, ninawaombea maisha yenye ushindi, ninawaombea matumaini ndani yao yatokeze kwamba walichochagua wamechagua fungu lililo jema, maana wamechagua kukaa mahala salama ambapo safari yao itamalizikia salama mikononi mwa Yesu kwa ajili ya tumaini lenye baraka atakapoonekana mawinguni. Baba wa mbinguni, bariki kila mmoja wetu. Changamoto yoyote tunayopitia ya kushindwa kuvipiga vita vya vizuri vya imani, usimame utushindie milele. Libariki kanisa hili, ulitunze katika amani yako. Mipango walionayo kwa ajili ya ujenzi wa kuboresha kanisa hili na kwa ajili ya mipango ya Injili, usimame na wazee, usimame na kanisa, usimame na baraza, usimame na mchungaji Kibunto. Safari ya matumaini itokeze katika kanisa lako. Unapobariki kanisa hili la Segerea, washiriki wote na viongozi na watoto wadogo na vijana wakubwa na vijana wa kati, niombe ubariki kanisa lako katika Seki, ubariki kanisa lako katika Tanzania hii, ubariki kanisa lako ulimwenguni, na ubariki na watu wako. Lakini jumla ya yote, tupe nguvu ya kuishi maisha yanayoakisi tabia ya Yesu katika mtindo halisi wa maisha ya Kikristo katika ulimwengu huu unaotembea katika siku za mwisho, ili tuwe tunu kwa Mungu na kwa wanadamu wengine. Bwana alibariki kanisa hili. Bwana waangazie nuru ya uso wake. Bwana Awafadhili na kuwapatia baraka zake. Bwana aingie nanyi na kutoka nanyi. Bwana awajalie mema katika tumaini lenye baraka atakapoonekana siku ile Yesu mawinguni. Hilo nalo liwe fungu lenu kukaa pamoja naye milele, katika jina lake Yesu, amen.
Grace Daudi, Amy Mikdadi, Mary Kilawa, Fibe Zakayo, Dickson Kabulwa na Wakuru Buseri.
Haya yako mbele yetu hapa kabla tujauliza juu ya viapo vya ubatizo. Wangapi ambao wanaungana na baraza la kanisa kwamba watu hao waende wabatizwe katika siku ya leo, wawe miongoni mwa familia ya kanisa la watu wa Mungu hapa Segerea, wanyoshe mikono yao ya kuume. Tafadhalini washiriki wa kanisa. Asante. Nani anasema kwa nia tu njema tu, wala sio nia ovu, kuna mmoja kati ya hapo nina neno la kumsaidia kabla hajabatizwa? Na nyoshe mkono sasa. Maana huwa hatupingi, una neno la kumsaidia. Nyosha mkono wako. Hakuna. Napenda niulize maneno haya, nanyi mtanyosha mikono yenu ya kuume kulingana na swali nitakavyouliza. Kusema kama nakuuliza kukubali au ndio naamini, basi mtajibu hivyo na mtapaza sauti zenu juu. Naanza swali la kwanza kwa haraka haraka. Je, unampokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wako binafsi, na je, unataka kuishi ukiwa na uhusiano naye unaookoa? Swali la pili, je, unayakubali mafundisho ya Biblia kama yanavyoelekezwa na tamko la imani la msingi za kanisa la Sabato, na unaahidi kuishi kulingana na mafundisho hayo kwa neema ya Mungu? Jamani, mnasemaje? Wanasema hivi maneno hayo. La mwisho, je, unataka kubatizwa kama udhihirisho wa hadhara wa imani yako kwa Yesu Kristo, kupokelewa katika ushirika wa kanisa la Sabato na kulisaidia kanisa na kazi yake kama wakili mwaminifu, yani kwa ushawishi wako, zaka na sadaka na maisha ya utume? Wapeni amina jamani. Baada ya kuyakiri mambo haya, nimechukua kile kiapo ambacho kimekusanya vile viapo vyote na vitatu. Huwa kuna saba ya kiapo hicho ndio tulichotumia. Baada ya kuyasema maneno haya mbele ya wote wa kanisa na ukubali wao hapa, na tumeshakubali kwamba wakabatizwe baada ya viapo hivi. Nauliza tena kwa mara nyingine, wangapi wanasema baada ya hapo sasa wakabatizwe? Sasa onyeshe mikono tena. Asante. Mwingine anasema mwingine hapo hakusema vizuri, asibatizwe maana hakusema vizuri. Imekaa vizuri eh?
Mariamu, kwa kuwa umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mimi mtumishi wake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na umemkiri Yesu Kristo hadharani, mimi mtumishi wake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mary, kwa kuwa umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na umemkiri hadharani, mimi mtumishi wake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Miss Fola, kwa kuwa umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na umemkiri hadharani mbele za watu, mimi mtumishi wake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wakuru, kwa kuwa umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na umemkiri hadharani mbele za watu, mimi mtumishi wake ninakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Margaret, kwa kuwa umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mimi mtumishi wake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Salafina, kwa kuwa umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na umemkiri hadharani mbele za watu, mimi mtumishi wake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Maana ndio wa muda. Asanteni, ninawashukuru kwa ajili ya huduma hii ya ubatizo. Mungu aendelee kuliongeza kanisa la Segerea na aendelee kuwabariki watumishi wake katika kanisa hili. Tunamshukuru Mungu kwamba ubatizo ni kielelezo cha kuzaliwa katika Kristo Yesu. Maandiko yanasema tunapozamishwa majini tunashiriki katika kuzama, tunashiriki mauti yake. Katika kutoka majini tunashiriki kufufuka kwake na kuwa wapya katika Kristo Yesu. Basi inawezekana miongoni mwetu wapo watu ambao watatamani siku moja kubatizwa, vijana wetu, na wanatamani kupata ombi la pekee tutakapokuwa tunawaombea ili Mungu awapatie neema hiyo. Na inawezekana kuna mwingine anasema mimi nimerudi nyuma, lakini siku moja Yesu akipenda Nami nitarudi tena kwa Bwana. Ninasema mimi sijabatizwa, lakini siku moja Bwana akipenda nitakuwepo kwa ajili ya kufanya ushirika naye. Nitakapokuwa naomba, wewe nyosha mkono wako, na Bwana itakuwa ishara ya kuonyesha kile kilicho moyoni mwako. Sasa tupate kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, mtakatifu na iketi mahala pa juu, ninakushukuru kwa sababu ya ubatizo wa leo. Ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako la Segerea, maana imeandikwa katika neno la Bwana ya kwamba naye Bwana akazidi kuliongeza kanisa, nao waliobatizwa wakawa wengi sana. Basi tunakushukuru kwa sababu umeliongeza kanisa katika Segerea. Kila aliyefanya kazi hii na matokeo yamepatikana, utukufu unarudi kwako, nao wanabaki kuwa watoto wako milele. Sasa Bwana, uendelee kulibariki kanisa na kuliongeza, wale waliobatizwa wakapate nuru ya wokovu na matumaini na faraja, wakaendelee kuvipiga vita vizuri vya imani, wakiungana na waliobatizwa, ili mwendo wote waumalize, taji waitiwe, maana imewekwa kwa ajili ya kila mmoja wao. Baba wa mbinguni, yuko mmoja hapa ananyoosha mkono wake, anasema, kwa mkono huu ninakiri kwamba siku moja natamani nibatizwe. Baba, ione hiyo mikono iliyonyooshwa, wapokee wewe watoto wako, uandae kwa ajili ya huduma hii takatifu ya ubatizo, ili siku moja wadhihirisha hadharani ya kwamba siku ile niliponyanyua mkono, Bwana alinisaidia nikamaanisha katika maisha haya. Bwana awalinde na kuwatunza ili mfikie katika kiwango hicho cha ubatizo siku moja, na amani yake ikakae pamoja nanyi. Na Bwana ambariki kila mmoja aliyefika katika ubatizo wa leo, katika jina la Yesu, amen.
Amen.